Awe takataka. Kwa hiyo akienda kwenye ofisi hiyo ni takataka.
Aya.
Unaenda kuomba kazi unaonekana kama takataka.
Ai.
Unaenda kwa majirani we ni takataka.
Hey.
Ndio maana ipo damu ya Yesu ya kusafisha.
Amen.
Baadaye alienda pale Kigamboni kule ndani.
Ndio.
Akaingia usiku, anafika kule mlango unafunguliwa, anakaribishwa na mashetani kule Kigamboni.
Ehe. Amen.
Yanamkaribisha. Karibu, karibu. Baadaye yule mganga aliyempeleka anasema, jamani naomba mnisaidieni, huyu ana matatizo. Yaani waganga wenyewe wanaomba kwa mashetani msaada. Sisi Yesu Kristo anashughulika yeye mwenyewe.
Amen.
Baada ya kufanyiwa uganga kule usiku, amerudi bado ni takataka. Kila akienda mahali ni takataka. Katoto kake kakasikia semina nzuri kanisani, kakawa kanatoroka, kanaenda. Ameenda kwa manabii, wamempa maji, mafuta, bado ni takataka. Ameshindwa, akakata tamaa, akawa amechoka. Kale katoto kakasema, mama, twende kanisani kule, kuna mtu anahubiri kule, ukamsikilize. Aliposisitiza sana akasema ngoja niende. Akakaa nyuma kabisa, alafu na Kiswahili cha kisasa akasema ngoja niwe nichekishie tu hapa inaendaje, mambo yanaendaje. Sio ameenda anga. Na ndio maana hata wengi wanakuja kwenye mkutano kuja kuchekishia tu, nione huyu mhubiri anahubirije. Ukikuja kuchekishia, Yesu atakucheki wewe mwenyewe. Na akiamua kukuokoa na kuokoa, yeye hana mipaka. Hana mipaka. Yesu anawapenda watu wote. Wengine kwenye mkutano akakuta kuna mabango, akanyofoa la kwanza, akasema hao waongo. Alikuwa na jicho moja bovu, lingine linaona. Alafu lile bovu yeye akasema hao walokole waongo hao. Wanasema eti mimi Mungu, Yesu anaponya jicho kama hili nitaona. Aka bango la kwanza akachana, la pili akachana, alipochana la tatu akaona lile jicho bovu. Alipoona akawa bango yeye mwenyewe. Wanamuuliza umeonaje? Anasema nilikuwa nachana mabango ya walokole. Kwa hiyo akawa bango. Yesu ni wa ajabu sana. Yesu sio wa kumcheki. Unapokwenda kwa Yesu, yeye ni mkamilifu, alafu ana huruma ya watu wote. Wote hapa tusingeokolewa kama bila huruma ya Yesu Kristo. Dhambi tulizotenda ni kubwa, lakini ni upendo, ana upendo usio kwa kawaida. Sikia sasa, huyu wakati amekaa nyuma anasema ngoja nichekie leo kinachotokea. Mhubiri wakati yuko madhabahuni, nguvu ya Mungu ikashuka. Kaenda akamwekea tu mkono. Ile kumwekea mkono, mapepo yote yakalipuka. Yule mtu ndio kufunguliwa, akawa mtakatifu badala ya takataka. Kwa sababu ipo damu ya Yesu. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Yesu, Yesu, Yesu.
Nilikuwa